Mheshimiwa diwani kwanza amechaguliwa na wananchi. Nilikuwa napenda mheshimiwa diwani jaribu kuongea naye ili anielekeze, kwa sababu kuna baadhi ya pesa ambayo imetolewa na serikali. Hatuwezi kuumia kwa kiongozi wetu, mama yetu, kwa ajili ya kurekebisha barabara kama hii hapa inakuwa haijakaa vizuri. Maana yake ni nini? Hii barabara inatokea stendi na hizi lazima hapa gari lingenyosha hii barabara ikawepo lami ambayo iliyonyoka, lakini naona kama imesimama vibaya sana, imesimama vibaya ambapo yani ni kero kabisa.
Lakini pia mheshimiwa mbunge, tunaona vyombo vya usafiri vinaendelea kupita kwa barabara hizi, na barabara kila siku zinaendelea na mimomonyoko, na mvua zinapozidi kunyesha barabara zinazidi kumomonyoka. Kwa hiyo ni kero kwa wananchi. Tunaomba jaribu kuongea na viongozi wako ambao wanashikilia jina la mbunge wao, waendelee kufanya kazi kwa ajili ya kurekebisha mabarabara. Na unaona kama vyombo vya usafiri kama sasa hivi vinaendelea kupita, lakini barabara miundombinu yake ni mibaya.
Wagye fa bi TV na.
Ni mbovu. Ukiangalia upande wa kushoto pia na wenyewe ni mbovu, lakini bado vyombo vya usafiri. Wewe kama mbunge unaionaje hii kero kwa wananchi wako?
Yani Inachekesha kwanza na inaumiza sana. Hebu kamera kwanza, hebu mulika huu mtaro, mulika huu mtaro ili waone kabisa kwamba yani uongozi na utawala wa mama yetu haiwezi kama barabara hii. Elewi
Ukiangalia upande wa barabara kulia na kushoto kote ni mbovu.
Eh, halo mkuu.
Eh, Mheshimiwa diwani.
Naam, niambie mkuu.
Nimejaribu kutembelea katika miradi yako hii ya hii barabara.
Ndiyo.
Unaiona iko sawa?
Hapana mkuu.
Tatizo ni nini?
Ah, kabla yote mkuu, samahani, hilo jambo ndo tunalifanyia kazi.
Mpaka lini ambapo naifanyia kazi kabisa barabara lilivyomomonyoka kwa ajili ya mvua inavyonyesha? Kwa nini msitengeneze lami?
Eh, mkuu, mvua ndo inatukwamisha tu maendeleo, lakini tungekuwa tumeshalimaliza.
Nakupa siku 14 hii barabara.